Ama kweli mwaka huu Diamond Platnumz ameamua kuwafurahisha watoto wake na ameamua kweli kweli kuwakutanisha watoto wake na familia yake kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama ndo hivyo kweli ameamua iwe hivyo, kwa nini basi asifanye kwa watoto wote? Kwa sababu hata hiko ambacho kitakachokuja kutokea bado watu watakisema na story itakuwa kubwa zaidi. Light kama angeclear kwanza huko alafu afanye hayo mengine, basi ingekuwa ni poa. Jamani, za ndani kabisa, za ndani kabisa za kunyapia nyapia, nimesikia kwamba hati mwezi wa 10 familia nzima pia itaenda kule Nairobi, Kenya. Familia nzima bana ya Diamond Platnumz kama ambavyo ilienda kule South Africa mwezi wa 10, pia itatua kule Kenya. Kufanya nini? Na ni kwa nini basi wafanye kitu hiko wakati huku bado story nyingi sana zinazungumzia kwa habari ya mtoto wa Hamisa Mobetto? Kwa sababu kile kitendo ambacho alikifanya Diamond Platnumz kipindi kile si kitendo ambacho kimependeza watu. Of course ni kitendo ambacho wengi sana mpaka leo hii wanasema basi mtuambie ukweli tujue kabisa kwamba huyu mtoto sio wenu, kuliko kuwadhihaki, kuwahukumu kwa kitu pengine ambacho hamkistahili. Kwa nini basi mkaendelea kuficha vitu? Tuambieni ukweli. Sababu can you imagine mpaka leo hii ile familia haijafanya chochote kile kwa huyu Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto. Na tumemwona mwenyewe Hamisa Mobetto wala katulia zake, japokuwa vichambo viliweza kutolewa vijembe, lakini tunamwona namna ambavyo pia akituthibitishia kwamba hata yeye mwenyewe pia anaweza, na pia sio kila kitu anamtegemea Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Na kama sasa hivi yupo kwenye mahusiano ambayo mwenyewe anayafurahia na huyu aliyekuwa naye anamspoil, kwa hiyo hana shida ndogo ndogo na issue nyingine kama hizo. Sasa unafahamu mwezi wa 10 tarehe 2 kuna birthday pia ya Naseeb Junior, mtoto wa Tanasha Donna. Naye ni miongoni mwa watoto pendwa kabisa, ama ni miongoni mwa vipenzi kwenye familia ya Diamond Platnumz. Yaani ukimtoa Tiffah, kuna huyu hapa Naseeb Junior. Juzi kati tu hapa Tanasha Donna aliweza kuiposti picha ya mtoto wake, ni picha mpya. Tuliona namna ambavyo Esma Platnumz aliweza kushare kwenye page yake, akaandika pacha yake nani huyu, watu wakatiririka, wengine wanasema yani huyu ni Diamond mtupu, wengine wakasema huyu kafana babake mkubwa Ricardo Momo, yule ambaye ameshare baba na Diamond Platnumz, wengine na yani vitu vingi sana wameweza kuvizungumza, lakini waliweza kumchamba kwamba Dylan, ina maana ulikuwa hauna bando wewe, birthday yake imepita haujampost, imeenda South Africa mmerudi, hamuoni hata aibu. Leo hii unamruka Dylan wapo hapo Bongo, unaenda kumposti huyo Naseeb Junior. Mbona wewe Hamisa Mobetto, I mean Esma Platnumz haukuwa hivi? Maana Esma kipindi kile ilikuwa wenzake wakifanya hiki, yeye anakuwa against. Kuna birthday fulani alimposti Hamisa Mobetto huyu Dylan, lakini mwaka huu imekuwa ni kitu ambacho wengi hawajakielewa, unaelewa. Kwa hiyo kuna kwenye birthday ya mwaka huu pia ya Dylan, for the first time familia nzima pia itakwea pipa. Tena sio ndege ya kawaida, ni ile private jet ya Diamond Platnumz. Bila shaka tutaanza kuiona hapo kwa mara ya kwanza ikifanya kazi, ikichukua familia kutoka huku Bongo kwenda mpaka kule Nairobi, Kenya kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Naseeb Junior. Na ukubwa ni kwamba birthday hiyo itakuwa ni kubwa kwa sababu ukiachana tu na yeye mtoto, hata baba pia atakuwa anatimiza miaka kadhaa katika siku hiyo, ama atakuwa anasherehekea birthday katika siku hiyo. Kwa hiyo itakuwa ni birthday 2 in 1. Yes, tuombe tu Diamond Platnumz kwamba ratiba yake iwe nzuri, lakini kama tayari kimeshasikika kitu hiko, basi jua kwamba Diamond Platnumz amesha fix kila kitu, kipo sawa kwa tarehe hiyo ama juma hilo la birthday yao, basi bila shaka atakuwa free na ataenda na familia kama ambavyo aliweza kuisafirisha kutoka huku watu zaidi ya 10 kuelekea kule South Africa. Hatoshindwa kutoka hapa pia kwenda Nairobi kwa ajili ya kusherehekea birthday ya huyo Nasibu. Sasa swali, je, ni kwa nini kwanza asingeweka mambo sawa huku kwa Hamisa Mobetto jamani? Anyway, mi sio maneno yangu. Nimemsikia baba mkubwa mwenyewe Ricardo Momo. Ricardo Momo nimemsikia kwenye mashamshamu ya lini, si ya jana, kitu kama hiko. Kuna kitu ambacho alikuwa anakizungumza pale kwenye kile kipindi, na baadaye walikuwa wanazungumzia issue za Dida, sijui amesikia tetesi kwamba anataka kuhama, kwa akawa anamwambia wewe usihame hapa kuna bata. Bana, unaona kuna safari nyingi za South Africa, ukienda huko hautokwea pipa, utaenda South Africa. Na akasema mwezi wa 10 tunaenda Nairobi kwenye birthday ya Nasibu. Alisema kitu kama hiko.
Mwezi wa 7, mwezi wa 10 tunaenda Nairobi kwenye birthday ya Nasibu na issue nyingine hivyo. Kwa hiyo hapo nami ndo nikapata kitu kwamba kumbe tayari hili jambo liko arranged kabisa, kwamba mwezi wa 10 kitafanyika kile kile cha South Africa, kwamba mwezi wa 10 Tanasha Donna atakuwa na ugeni wakwe zake wote, pengine itakuwa ni zaidi ya hii, maana huyu mtoto jamani, pengine itakuwa yani huko sasa sijui hadi Zuchu ataenda ama na nani. Kama tu hii tuliona vile na tukaona ni wengi, hiyo mwezi wa 10 itakuwaje kuwaje. Kwa hiyo Tanasha Donna naye ajiandae kabisa kupokea ugeni mkubwa zaidi hiyo mwezi wa 10 tarehe 2 kutachimbika huko Nairobi, Kenya. Na hiyo itakuwa ni birthday kubwa ya baba na mtoto. Kwa hiyo haitofanyika kwa udogo ama haitofanyika kama ile ambayo ilifanyika kule pengine South Africa, japo tulikuwa tunaona imefanyika kubwa, lakini huku kwa kuwa ni birthday za watu wawili. Na je, vipi wakina Tiffah na Nila nao watachukuliwa kwenda Kenya kule? Sababu mtu unapochukua ndugu kwenda kwa watoto ni vizuri unatengeneza mazingira pia hata ya watoto hao kuwafahamu ndugu zao, unaona, kuingia chini ya ndugu zao. Sasa je, kwa Nasibu, kwa kuwa bado Diamond Platnumz hajawahi kuwakutanisha watoto, afu siku itakuwa ni birthday, je, wanaweza wakachukuliwa? Wanaweza wakatoka kule South Africa kwenda Kenya kusherehekea birthday ya mdogo wao, kwa sababu huyo ndiye mdogo wao wa mwisho. Kwa ngoja tuone itakavyokuwa, lakini hiki ni kitu ambacho Ricardo amekisema. Sasa sijajua ni katika hali ya userious ama ni katika hali ya utani tu kumtaka Dida, kutokana na tetesi ambazo nasema Dida kuna watu wanataka wamchukue ame pale Wasafi. Walikuwa wanamueleza zile fursa zilizopo pale Wasafi kwamba wafanyakazi mna uwezo wa kutoka na bosi, mnaenda huku, ina anawafanya kama wanafamilia bata na issue nyingine kama hizo kwamba huko atakuwa zipati, ndo akasema kwamba na mwezi wa 10 tunaenda Nairobi na ndege yetu, yani kwamba private jet pia itatumika kubeba familia nzima na wale watu ambao watakaoambatana na Diamond kuelekea kwenye party ya mkubwa na mdogo Nasibu Senior na Nasibu Junior kule kule Nairobi, Kenya. Jamani, mambo yatakuwaje huko? Mimi sitaki kujua kwa kweli. Na hii nahisi itakuwa ni babu kubwa kwa sababu Nasibu anapendwa sana na hii familia, anapendwa na Mama Dangote. Hapo ni kwa sababu amefanana sana na mwanae Diamond Platnumz, anapendwa na Uncle Shamte, anapendwa na Esma Platnumz, anapendwa na baba mwenyewe ambaye ni Diamond Platnumz, yani anapendwa kweli kweli. Sasa hapa inabidi siku tuanze kucompare upendo wa Diamond Platnumz kwa Tiffah na upendo wa Diamond Platnumz kwa Naseeb Junior, upi ni mkubwa zaidi? Tumeona kwa Tiffah namna ambavyo wanafanana, viswaga swaga, kutembea na kadhalika, lakini kwa Naseeb Junior pia Diamond Platnumz amefanana sana naye. Anyway, achilia comment yako hapo katika hili. Unafikiri Diamond anafeli kwamba angeweka basi huku mambo shwari ndio aweze kuweka hizo safari nyingine, kwa sababu kama ameweza kuruka huku, maana wengi walitarajia pengine angetoka South Africa, hata kama tarehe zimepita angefanya kitu, hata kumposti ama chochote kile. Kusema yeye Hamisa Mobetto ndo hataki mtoto wake apostiwe akiwa na baba yake. Kweli kuna mzazi ambaye hapendi hiko kitu? Na ni kwa nini basi alibadilisha ile bio? Ni kwamba pengine alikwazana na Diamond akamwambia kama umefanya hivyo sitaki tena utufuatilie. Na unajua sometimes sisi wanawake wenyewe kauli zetu ndio huwa zina sababisha waume wanyamaze. Sababu wanaume watakage makelele makelele. Umeamua iko okay, yeye ananyamaza zake kimya na hivyo. Kwa hiyo hii safari ya huko Nairobi Kenya ndio next tour ya familia Diamond Platnumz kwenda kwenye birthday ya Naseeb Junior. Hehe, tuombe uzima jamani, mimi sipati picha siku hiyo. Na Diamond ameamua kweli kweli mwaka huu. Anyway, achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Nikutakie.